Under the Livelihoods Objective 2 of our SEMA project, we prioritized enterprises to reduce the over-reliance of the communities on the natural resources and also to contribute to reduced human-wildlife conflicts within the Mara ecosystem. So we had community groups involved in improved livestock management. We had communities involved in poultry enterprises, fruit production, especially avocado for commercial purposes, and also beekeeping.
Kando ya kuuza miche, pia mimi ni mkulima ya avocado orchard. Kwa hii shamba nimeweza kuweka miche 140. Kuanzia 2018 mpaka wa leo nimepata 60,000 kwa hii miche, na mi naona mwaka huu nitapata pesa mingi kwa vile hii miche imetoa mazao mingi.
Wakati SEMA wakiingia hapa sehemu zetu, kwanza tukapata mafundisho kuhusu dairy management, ndiposa nikaona wacha niingie miradi ya dairy kwa sababu naweza kunisaidia kusomesha watoto juu naweza toa maziwa nachukua kwa shule, saa zingine hata naweza chukua kwa society, mi napata pesa wakati ng'ombe anataka ndume, na wakati huo labda mi sina pesa, naweza mwambia society anitumie mtu wa kuzalisha mbegu kwa ng'ombe, alafu hiyo maziwa itakata baadaye.
Huu mradi wa SEMA umenisaidia kwa hii project yangu ya kuku kwa kunitrain kwanza, walinipatia masomo ya vile nitatunza kuku. Nilipoanza wakaniattach kwa mtu wa agriculture mwenye anadeal na mambo ya poultry. Mbeleni nilianza na kuku 100. Baadaye wakishakuwa nikalete wengine 100. Zinataka mayai wakati huu. Mayai tunatumia nyumbani kwa chakula yetu ya breakfast sana sana, na tunauza kwa watu wa hoteli mayai zetu at 15 shillings each.
We also promoted a village or community-based saving methodology. It is a methodology that aims at empowering the local communities.
Hii mradi wa VSLA kuamsha wengine wetu wenye walikuwa hawapati mapato ya kuweka kwa savings. Kati ya hao wengine kwa members wetu kuna wale wanashona nguo. Alikuwa amelala ako na jirani lakini hakuwa na pesa ya material. Lakini kulingana na vile tunawekeza na kukopa, akakopa, akaenda akanunua materials, akaanza kazi yake. Kuna mwingine alikuwa amefuga kuku, anachukua loan, anaenda ananunua chakula ya kuku. Kuna wengine wameanzisha biashara ya duka. Kuna hata mwenye alikuwa amefunga duka lake, lakini kutokana na hii kuwekeza na kukopa, wamekopa na wameamsha kazi yao ya maduka.
Ekidolta dupoto sapuk natii dukuya ang' tenkaraki oladuo shumati lang' oyakita yiok ele turrur pee kitum anoto iropiyiani nikinosie isaen ooripunyieki nkonoko naijo kuna onkirinan naijo kuna peetum aataret iyiok matimiraki iladuo ashumpa ooponu toorishat esiadi. Neeku ekidolta dupoto sapuk oleng' nikitum kira oladuo turrur eimu ele sanduku oyakaki yiok matushumie olchumati lang'.
Kwa mradi wa VSLA nilipata kufuga kuku 100 na yote ilifaulu. Naenda kuziuza, naenda kuwekeza kwa village saving. Na furaha hizi kuku zangu wananilisha, wananivalisha na wanapeleka mtoto wangu shule.